Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Isaac Emmanuel. Na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena kuweza kupata nafasi ya kuweza kujifunza somo lake kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kutupa pumzi ya uhai, amepata kuwalinda ndugu jamaa na marafiki, tujapata kusikia taarifa mbaya kutoka pande kuu zote za dunia. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Somo letu ambalo tutaweza kwenda kujifunza siku ya leo linahusu nguvu ya maombi ya usiku. Usiku kuna nguvu kubwa sana mtu ukiomba. Usiku mbingu zinakuwa wazi, usiku panakuwa pana utulivu, ila na usiku ndo mambo mabaya mengi yanafanyika usiku. Utaweza kujifunza hilo somo, utaweza kuangalia faida zake ya kiundani, na tutaweza kujifunza mambo mbalimbali. Naomba tupate kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Tunaliinua jina lako na kulitukuza, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutupa kibali hichi cha kuweza kujifunza tena neno lako katika kundi hili Bwana. Tuna kila sababu za kuliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hichi na hata baada ya kipindi hichi Bwana. Maana ulisema katika neno lako, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu Bwana. Naomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa mwalimu wetu, akapate kutufundisha Bwana neno lako Bwana. Tunaomba uwezo wako na nguvu zako Bwana ukapate kutupigania, ukapate kutuwezesha, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amina. Somo letu kama nilivyosema, nguvu ya maombi ya usiku. Usiku kuna nguvu kubwa sana ya maombi. Maana hata Yesu mwenyewe alituambia, kesheni mkiomba ili msije mkaingia majaribuni. Tuliona kabisa hata Yesu alikuwa anaenda kuomba usiku katika mlima wa Mzeituni. Alikuwa anaomba usiku, alikuwa anasema kesheni mkiomba ili adui asije akawatia majaribuni. Kwa hiyo usiku wa manane pana nguvu kubwa sana ya maombi. Usiku panakuwa pana utulivu mkubwa, na usiku mbingu zinakuwa ziko wazi. Ila na usiku mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo tunapaswa kuomba kila wakati, kila saa, ila kuna nguvu kubwa sana katika maombi yetu sisi wa Kristo au sisi watu wa Mungu katika majira ya usiku. Tuangalie, maombi ni pumzi ya maisha ya Mkristo. Yaani Mkristo usipoomba, kwa kifupi kabisa kuweza kufafanua maana ya maombi, maombi ni mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo yani unapoomba pale unakuwa unawasiliana wewe pamoja na Mungu wako. Mnakuwa mnawasiliana. Tunawasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Hakuna njia nyingine ya kuweza kuwasiliana na Mungu isipo maombi. Maombi ni pumzi ya maisha katika Mkristo. Bila maombi Mkristo anakufa kiroho. Tukisema anakufa kiroho, yani unashangaa uongozi na Roho Mtakatifu, hauoti ndoto nzuri, yani hauoti maono, hausikii nini, unashangaa yani unakuwa unatenda dhambi tu, yani unakuwa ushakufa kiroho, yani unatembea ila unakuwa kiroho ushakufa, usikii sauti ya Mungu, usikii yani uwepo wa Mungu, yani hauambatani na wewe. Yani unakuwa yani wewe ni wa dhambi tu, yani dhambi, mikosi, mabaraa yanaambatana na wewe kwa sababu uwepo wa Mungu haupo.
Utukufu wa Mungu haupo juu yako, kibali cha kiungu hakipo juu yako. Yeah. Kwa hiyo usipokuwa yani Mkristo ambaye yupo na maombi, afungi na kuomba, wasiliani na Mungu, anakufa kiroho. Lakini maombi ya usiku ni kiwango cha juu sana katika maombi yote, ni kiwango cha juu sana zaidi cha maombi, maana usiku mbingu zinakuwa ziko wazi, na usiku maombi yanatransfer kwa haraka sana kuliko mchana, maana usiku pana utulivu mkubwa na usiku mbingu ziko wazi. Kwa hiyo maombi ya usiku yana nguvu sana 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 kuliko yale ya mchana. Lakini watu wengi huwa wanalala wakati huu wa usiku, lakini watu wengi huwa wanalala, hawajui kama pana nguvu kubwa ya maombi ya usiku. Wengine wanajua, wanafahamu hicho kitu, ila shetani anakuwa amewafunga. Wengine wanafahamu hicho kitu, ila shetani yani anakuwa amewakamata nafsi zao, kwa hiyo anakuwa hawawezi kufanya chochote. Usiku watu wengi wanakuwa wamelala wakati huu. Usiku dunia inakuwa ni tulivu, Lakini pia wakati ambao nguvu za giza hutenda kazi nyingi majira ya usiku. Biblia inatuonesha wazi kuwa wale waliokuwa na ukaribu mkubwa na Mungu mara nyingi waliomba usiku. Yesu mwenyewe ambaye ndo mfano wetu, Yesu mwenyewe ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alikuwa anapenda kuomba majira usiku. Kwa maana hata akasema hivi, kesheni mkiomba ili adui asipate kuwatia majaribuni. Hebu tukiangalia katika Zaburi 119 sura ya 119 ule mstari wa 62, nasoma kama ilivyoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema hivi: katikati ya usiku nitainuka, ila nikishukuru kwa hukumu zako za haki. Hapa tunaanza kuona Daudi hakusali tu mchana, bali hata usiku aliamka kumshukuru Mungu. Hii inatufundisha kuwa maombi ya usiku ni ya kipekee. Mfalme Daudi hakusali tu mchana, ila bali hata usiku aliinuka na kuomba, alimshukuru Mungu. Kwa hiyo hii inatufundisha maombi ya usiku yana nguvu ya kipekee. Maombi ya usiku yani yana uwepo wa kipekee. Maombi ya usiku yana kibali cha kipekee, maana usiku pana utulivu mkubwa sana. Usiku watu wengi wanakuwa wameendekeza usingizi. Usiku mbingu zinakuwa wazi kwa ajili ya wale watakatifu ambao wanapeleka mahitaji yao mbele za Mungu. Haya, tunapata kuona mfano wa maombi ya usiku ya watu kwenye Biblia. Haya, mtu wa kwanza kabisa, mtu wetu wa mfano, Yesu mwenyewe aliomba wakati wa usiku. Yeye ndiye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na pasipo yeye, pasipo kupitia kwake huwezi kumwona nani? Baba. Yesu mwenyewe, mtu wa kwanza tunapata kumuona Yesu mwenyewe aliomba majira ya usiku. Tunaipata katika Luka sura ya 6 mstari wa 12, nayo inasema hivi: ikawa siku zile akatoka akaenda mlimani kusali, akakaa usiku kucha katika kusali kwa Mungu. Yesu alitumia usiku kucha kuomba kabla ya kufanya maamuzi makubwa, kuchagua mitume. Ikiwa mwana wa Mungu alihitaji maombi ya usiku, sisi pia tunayahitaji zaidi. Yesu alichukua muda mrefu kuomba, tukisema usiku kucha, yani labda alitumia masaa 12 ya usiku kuomba kabla ya kufanya yale maamuzi makubwa. Nasema katika kuchagua mitume, yani katika kuchagua wale wanafunzi wake. Kusema mitume kwa wakati ule, mitume walikuwa ni wanafunzi wa Yesu wale 12. Yesu aliomba usiku kucha ili Mungu apate kumuonesha Apate kumuonesha wale ambao watafaa. Roho Mtakatifu apate kumuongoza wale ambao watafaa. Kwa hiyo kama Yesu ni mwana wa Mungu na yeye alitumia muda mrefu kuomba, sisi dunia ya leo wakati huu tunahitaji maombi sana sana na sana na sana ili aweze kusaidia. Tunahitaji ukaribu mkubwa sana na Mungu ili tuweze kuwa salama, maana siku za leo adui ametapakaa kila mahali. Kwa hiyo tunahitaji ulinzi wa Mungu. Amina. Unapata kuona mtu wa pili au watu wa pili, Paulo na Sila usiku gerezani. Hiyo tunaipata katika Matendo sura 16 mstari wa 25 mpaka wa 26, nayo inasema hivi: lakini usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakisali na kumuimbia Mungu nyimbo. Wafungwa wakawasikiliza. Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara milango yote ikafunguliwa, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Hapa tunaona kabisa nguvu ya maombi ya usiku. Hapa tunaona uwepo wa Roho Mtakatifu. Hapa tunaona uwepo wa Mungu. Hapa tunaona kabisa maombi yalifanya gereza likatikisika. Maombi pamoja na nyimbo kafanya milango ikafunguliwa, minyororo ikaanguka. Hii ni picha ya kiroho ambayo inatuambia kwamba maombi ya usiku yanaweza kufungua maisha ya mtu au watu yaliyofungwa. Maombi ya usiku yani, kwa hiyo yani huu ni uthibitisho tosha. Anatuambia kwamba maombi ya usiku yana kibali kikubwa sana mbele za Mungu. Na maombi ya usiku yanakuwa mepesi sana kwa sababu mbingu zinakuwa zipo wazi. Panakuwa pana utulivu mzuri, pana hewa nzuri, kwa hiyo mbingu zinakuwa zipo wazi na malaika wanakuwa wako active sana. Yeah. Tunaona mtu wa tatu, Daudi aliimba usiku. Tunaipata katika Zaburi sura ya 63 mstari wa 6. Naye nasema hivi: nikukumbukapo kitandani mwangu na kutafakari juu yako usiku kucha. Hii tunaona usiku ni muda mzuri wa kutafakari matendo makuu ya Mungu na kumshukuru. Usiku ni muda wa kutafakari matendo makuu ya Mungu aliyokufanyia mchana kutwa na kumshukuru. Na usiku ni wakati wa kumshukuru Mungu na unamuomba pia ili uweza wake pamoja na kibali chake kiendelee kuwa pamoja naye, kiendelee kuambatana nawe, aendelee kufanya kazi pamoja nawe. Maana uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana maishani mwetu. Bila maombi hatuwezi chochote, bila uwepo wa Mungu hatuwezi chochote, bila uwepo wa Roho Mtakatifu, bila neema yake maisha yetu hayawezi kwenda. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana, na maombi ya usiku nasisitiza, yana nguvu kubwa sana. Usiku mbingu ziko wazi, usiku malaika wako active sana kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu walio na shida mbalimbali. Haya, kwa nini usiku ni muhimu katika maombi? Hili linaweza likawa kama swali. Kwa nini usiku ni muhimu katika maombi? Mtu anaweza akasema, hivi ni kwa nini usiku ni muhimu katika maombi? Au mtu akakuuliza, hivi ni kwa nini usiku ni muhimu katika maombi? Majibu yake ni kama haya. Jibu la kwanza unaweza ukampa, au tunaweza tukasema point ya kwanza. Unaweza ukamwambia hivi, ni wakati wa utulivu mkubwa. Hakuna makelele kama ya mchana. Mtu anaweza kusikia sauti ya Mungu kwa urahisi.
Tukiona katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 12, nasoma kama ilivyoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye inasema hivi: Mungu hutenda kwa sauti ya utulivu mdogo. Ya, sauti ya Roho Mtakatifu inakuja kwa upole. Ya, sauti ya Roho Mtakatifu inakuonya kwa upole na kuelekeza kwa upole. Kwa hiyo siku kuna utulivu mkubwa, yani kiasi kikubwa, hakuna makelele kama ya mchana, kila mtu analijua hilo. Na usiku ni rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu mtu anaweza kaisikia kwa urahisi sana, maana huja kwa utulivu mdogo sana, yani dogo unaisikia yani kwa upole, inaona kwa upole ya. Point yetu ya pili unaweza ukasema hivi, ni wakati ambapo nguvu za giza hutenda kazi. Kwa hiyo inabidi uombe kwa ajili ya kudefense, kujilinda. Hiyo tunaipata katika Mathayo sura 13 mstari wa 25, naye inasema hivi: wakati watu walipokuwa wamelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Na siku ndiye tunajifunza nguvu za giza hutenda kazi sana sana. Wakati wewe unapolala, shetani au adui ndio anatumia opportunity hiyo kuja kufanya uharibifu katika maisha yako, kuja kukupandia mabaya, kuja kukupandia mikosi, mabaraa, minuksi. Ya, kwa hiyo hiyo inatuzilishia kwamba usiku ni wakati wa kuomba kwa ajili ya kujilinda. Usiku ni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kujiepusha na mabaya. Usiku ni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kujipandia mema. Usiku ni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kuomba kibali mbele za Mungu. Adui panda mbegu za uharibifu usiku. Adui hupanda mbegu za uharibifu usiku. So watu wanakuwa wamelala ajili ya uvivu, panda mbegu za uharibifu usiku, lakini muombaji anayesimama usiku huangamiza mipango hiyo yote. Mtu anayeomba adui aweze akaja akampandia mambo mabaya na yakafanikiwa, kwa sababu anakuwa na ulinzi wa Mungu. Mungu anakuwa yuko pamoja naye. Yeah. Pointi ya tatu ni wakati wa kupata ufunuo. Hiyo tunaipata katika Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 15, naye inasema hivi: kwa maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwashikapo wanadamu kulala kitandani. Hiyo ni Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 15. Ya. Naweza tukaona usiku ni wakati wa kupata ufunuo, na Mungu huwa ananena na watu wake kwa ajili ya kuwafunulia mambo mbalimbali juu ya maisha yao, juu ya maisha ya watu fulani, juu ya nchi, juu ya dunia nzima. Ya Mungu huwa ananena na watu kwa njia ya maono, ufunuo katika ndoto. Ya. Kwa hiyo usiku ni wakati pekee kuwasiliana na Mungu, utulivu mkubwa. Ya. Pointi yetu ya nne ni wakati wa vita vya kiroho. Usiku ni wakati wa vita vya kiroho. Kwa hiyo inatuhitaji tupate kuomba, inatuhitaji uwepo wa Mungu kapate kuambatana nasi, ulinzi wake upate kuwa pamoja nasi. Hiyo tunaipata katika Efeso 6:12, nasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza la ulimwengu huu, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Usiku ni muda ambapo mapepo na wachawi hufanya kazi zao, hivyo ni muda wa vita vya kiroho. Ya. Usiku tunapaswa kuomba kwa sababu ni muda wa vita vya kiroho. Vita vingi vinafanyika usiku. Adui anafanya kazi zake gizani, adui anafanya mambo yake usiku. Ya, anafanya mambo yake mabaya usiku, anafanya hivyo. Ya, kwa hiyo usiku ni muda wa maombi. Usiku ni muda mzuri pia wa kuwasiliana na Mungu, ili Mungu Apate kusaidia, Mungu apate kutupigania, maana anasema hivi, vita vyetu si vya damu vya mwili na damu na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho. Ya Mungu ndiye anatupigania, bila yeye hatuwezi. Yeye ndiye mkombozi na mtetezi wa maisha yetu. Ya Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunapata kuona faida za maombi ya usiku. Faida za maombi ya usiku. Hiyo tuna faida za maombi ya usiku: hutoa uhuru, vifungo vya kiroho na vizuizi huanguka. Hiyo tunaipata katika Matendo sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 26. Yaani hutoa uhuru. Maombi ya usiku yanamfanya mtu kujifungua katika vifungo mbalimbali alivyokuwa navyo na kuwa huru. Faida ya pili, huleta ufunuo na maono mapya kutoka kwa Mungu. Hiyo tunaipata katika Ayubu 33:14 mpaka 15. Faida ya tatu, huimarisha roho na kuleta nguvu mpya. Tunaipata katika Marko sura ya 1 mstari wa 35. Faida ya nne, hujenga ukaribu na Mungu. Hii ni wakati wa kipekee wa kushiriki pamoja na Mungu. Ya maombi ya usiku hujenga karibu na Mungu, maana mawasiliano yenu yanakuwa ni mazuri kati ya wewe na Mungu wako. Faida ya tano, hulinda familia na kizazi chako dhidi ya mipango ya adui. Faida ya sita, hufungua milango ya baraka na kibali. Ya maombi yana faida nyingi nyingi nyingi, ila kwa leo tutaweza kujifunza hizi faida sita tu. Ya Vita vya kiroho vinavyohusiana na usiku. Tunaanza kuona ya kwanza, ndoto mbaya. Ya, ndoto mbaya ni vita vya kiroho vinavyohusiana na usiku. Mara nyingi zinatokea usiku. Maombi hubadilisha ndoto kuwa ushindi. Ndoto mbaya ndiyo mara nyingi hutokea usiku. Adui anapanda ndoto mbaya kukuzoofisha, sijui unaota unakula chakula, unaota unazini, unaota unakufa. Nini, hizo ni ndoto mbaya na mara nyingi zinatokea usiku. Ya pili, shinikizo la kiroho. Adui hutumia usiku kushambulia mtu kimwili au kiroho. Pointi ya tatu, minyororo ya kifamilia. Mara nyingi hubomolewa kwa maombi ya usiku. Minyororo ya kifamilia, kuto kuvuka, kuto kufanyaje, hubomolewa na maombi ya usiku. Ya tatu, maamuzi makubwa. Hupata mwelekeo wa Mungu kupitia maombi ya usiku. Haya, hapa tunajifunza namna ya kufanya maombi ya usiku kwa vitendo. Haya, tunaanza. Njia ya kwanza kabisa, namna ya kufanya maombi ya usiku kwa vitendo. Njia ya kwanza, kuchagua muda maalum. Kwa mfano, unachagua saa 6 usiku au saa 9 alfajiri. Unachagua naomba lisali moja, unaomba nusu saa au dakika 15, muda wako wewe mwenyewe ambao unaona Mungu anakubariki. Au unaomba saa 9 alfajiri, vyovyote vile ambavyo wewe unaona Roho wa Mungu anakuongoza. Ya, mimi nimetolea mfano saa 6 usiku au saa 9 alfajiri. Cha pili, unaanza kwa sifa na shukrani. Katika Zaburi sura 100 mstari wa 4 nayo inasema hivi, ingieni malangoni pake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Ya, unaanza kwa kushukuru Mungu kwa sifa na shukrani, unampa sifa afu namuomba tena. Ya tatu, unasoma maandiko hasa Zaburi wa Efeso 6 na Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Ya nne, unaomba kwa imani na ujasiri. Tunaipata hiyo katika Marko sura 11 mstari wa 24. Ya tano, pigana vita vya kiroho, tangaza ushindi wa damu ya Yesu, Ufunuo sura 12:11.
Ya sita, unaombea familia yako, taifa, kanisa na maisha yako. Ya saba, maliza kwa shukrani na wimbo katika Zaburi sura ya 42 mstari wa 8. Ya hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Maombi sio watu wengi wanajua maombi ni kwa ajili ya wachungaji pekee. Hapana, maombi sio ya wachungaji pekee, bali maombi yamewekwa ni mawasiliano ya Mungu na kila mtu. Yaani kila mtu ana haki ya kuwasiliana na Mungu. Kila mtu ana haki ya kumweleza shida zake Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo maombi sio ya wachungaji peke yake. Wachungaji sio ndo wewe unajua kuamka usiku ni kwa ajili ya wachungaji peke yao kuomba. Hapana. Kila mtu ana haki ya kuamka usiku na kuwasiliana na Mungu wake muda wowote, saa yoyote anayotaka yeye. Kwa hiyo tupase kujua kila mtu ana haki ya kuwasiliana na Mungu wake muda wowote anayetaka yeye na anaoona yeye unambariki. Maombi ni silaha kubwa sana ya ushindi, na pale maombi ya usiku ndipo mipango ya giza huharibiwa na nuru ya Kristo hung'aa sana. Unaipata katika Zaburi sura ya 42 mstari wa 8, inasema hivi: Bwana ataamuru fadhili zake za mchana, na usiku wimbo wake utakuwa pamoja nami, na maombi kwa Mungu aliye uzima kwa maisha yangu. Maombi ya usiku ni zana ya kuharibu mipango ya shetani na kujenga mahusiano mapya na ukaribu na Mungu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumefika mwisho wa somo letu la nguvu ya maombi ya usiku. Amina. Naomba tupate kufunga kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Tunaliinua jina lako na kulitukuza, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Sema ni asante kwa kutupa kibali chako kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho kipindi chetu. Umepata kutupigania, umepata kutuhifadhi, umepata kutuficha na macho ya adui. Tunasema ni asante Bwana, tunajihifadhi na damu yako ya Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi hata baada ya kipindi hichi, akapate kuendelea kutulinda na kutuongoza Bwana, maana yeye ndio mwalimu wetu, apate kutuficha na macho ya adui, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Barikiwe watu wa Mungu.